Uchumi TV, pesa mkononi.
Kutokana na labda ni kutokana na kwamba sasa mimi niombe serikali iandae utaratibu fulani wa kuwa inatoa posho kwenye viti wa mitaa ili kuondoa kero kwa wananchi ya kuombwa pesa. Pesa imekuwa ni changamoto. Huwezi kupata muhuri wa mwenyekiti bila kuwa na pesa kwa baadhi ya mitaa, huwezi kupata. Yaani ukienda, yani ile ni lazima upate, lazima utoe hela. Wamama sasa kuna wamama wanapata mikopo pia, lazima ukitaka barua yako ya mkopo unaenda kukopa mkopo, mkopo wenyewe hujapewa, lakini ili mwenyekiti wako akusainie ile barua ya makazi lazima naye umpe hela. Kwa hiyo kumekuwa na sitofahamu ya hizi hela, zimekuwa ni shida. Na kitu kingine, wenye viti wa mitaa wamekuwa ni changamoto wanaochochea migogoro ya ardhi katika mitaa, kwa sababu mtu anapoenda kuuza eneo lake au anapoenda kununua eneo, kumekuwa na bageni. Mwenyekiti anakuambia kwamba mimi bila 100,000 siwezi kununua, siwezi kusaini, na saini kwa 100,000, na saini kwa 150,000. Sasa mimi nina 300,000, mimi nina 1,100,000 nimeenda kununua kiwanja. Na hiyo ndio maana inapelekea unakuta kiwanja kimoja, ukiwakifanya research utagundua kuna baadhi ya viwanja kiwanja kimoja hicho hicho mwenyekiti huyo huyo alikisimamia kinauzwa, lakini utakuta ameuziwa na mtu wa pili na watatu, lakini saini ya yule yule mwenyekiti. Kwa hiyo kuna changamoto pesa na wenye viti wa mitaa, kwa sababu kama hasa na viwango vipo. Kama unaomba barua ya kwenda kumdhamini mtu polisi, lazima unatoza shilingi 5,000. Kama unadai mtu mahakamani, unaenda kupeleka barua kwa mwenyekiti ili ile samasi yako ifike kwa muhusika, unatoza shilingi 5,000. Unakuta unadai shilingi 50,000 labda au 100,000, lakini kila barua unapopeleka, kwa sababu kila unapoitwa mahakamani kesi ya madai lazima unapewa samasi ya kupeleka kwa mdai wako, lakini ukienda unaomba 5,000, unakuta hata ile hela yako imepotelea kwa ajili ya kumpa mwenyekiti 5,000, inapungua na kwa kazi.
Mkumbuke, muulize, mpigie, sikia.
Ujumlisha nauli ya kumpelekea lazima anakuambia ni nauli. Sasa mtaa ni huo huo, mnaishi mtaa mmoja, hiyo nauli anapanda anakwenda wapi? Angekuwa anaenda Mwanza sawa, nigharamie nauli, lakini mtu yuko pale pale anakuambia polisi na mahakamani barua ni shilingi 5,000. Hali ya sasa ni ngumu, shilingi 5,000 watu wengine kujitumia wanakula kwa muda kwa wiki moja wanatumia kula chakula. Kwa hiyo kutokana na ugumu wa maisha na hali ile, watu wengine wakishindwa kupata haki zao kwa sababu ya kukosa fedha. Wengine wanakuta wanakaa polisi, mtu anaona kwamba atamdhamini, nitatoa kitu gani, nitatoa wapi hela kwenda kumdhamini? Kwa sababu unapoenda kumdhamini mtumio, kwa mfano polisi, lazima mwenyekiti wako wa mtaa akutambulishe kwamba wewe ni mkazi wa eneo fulani, ninamtambua, apewe huduma anayoitaka. Sasa unaenda kuomba shilingi, unaenda kupewa shilingi 5,000. Muda mwingine watendaji wanasaidia, watendaji wa mtaa wanasaidia kutoa hizo barua, lakini unakuta kutokana na majukumu mengi walionayo hawezi kukaa amesimama tu hapo hapo kwa kweli mtu mmoja, na kwamba maana anachukua vingine vya serikali na vitu vingine vya kijamii anafanya. Kwa unakuta watu wengi wanashindwa kupata huduma stahiki wenye viti wa mitaa kutokana na uelewa walionao wenye viti wa mitaa. Kwa hiyo tunakoelekea sasa uchaguzi huu wa serikali za mitaa mwaka 2024, wakachaguliwa viongozi bora wenye sifa ambao wapo wanaoweza kufanya kazi kwa maslahi ya wananchi na kuendeleza uchumi wa taifa hili kutokana na kanuni, taratibu na sheria zinavyowataka, lakini sio kutanguliza pesa.
Naam, mpenzi mtazamaji, tunatambulisha kwako kituo cha televisheni kupitia mtandaoni kiitwacho Uchumi Television, pesa mkononi. Hiki ni kituo cha aina yake kinachogusa maisha yako kupitia uchumi. Mtazamaji, chochote katika maisha yako kinaguswa na suala la uchumi. Hivyo tutakuwa wa kwanza kukujuza taarifa mbalimbali za elimu, afya, ujasiriamali, ubunifu, uchambuzi na mengineyo mengi kupitia Uchumi TV. Sisi tunasema ukiwa sambamba na Uchumi TV ni sawa na kuwa na pesa mkononi. Uchumi TV, pesa mkononi.